Hello, I'm Brian Tracy, and I'm always being asked, what are the habits of successful people?
Habari, naitwa Brian Tracy. Watu wengi huniuliza mara kwa mara, tabia za watu waliofanikiwa ni zipi?
What is it that successful people do habitually every single day that leads to them being in the top 20% of money earners in our society?
Ni nini ambacho watu waliofanikiwa hufanya kila siku kwa mazoea kinachowapelekea kuwa miongoni mwa asilimia 20 ya watu wanaopata pesa nyingi zaidi duniani?
Well, Aristotle said that 95% of everything you do is the result of habit.
Sasa Aristotle alishawahi kusema kwamba asilimia 95 ya kile unachokifanya ni matokeo ya tabia.
So the rule is form good habits and make them your master, rather than allowing bad habits to form.
Kwa hiyo jambo la kuzingatia, tengeneza tabia nzuri kisha uzifuate kwa uaminifu kuliko kusubiri tabia mbaya zikutengeneze wewe.
Another rule says this, is that good habits are hard to form, but easy to live with.
Sio hiyo pekee. Kanuni nyingine inasema kwamba tabia nzuri ni ngumu kuijenga ila ni rahisi kuiishi, wakati tabia mbaya ni rahisi kuitengeneza ila ni ngumu kuiishi.
Bad habits are easy to form and hard to live with. Now, one of the turning points in my life and my studies of psychology was the discovery that all habits are learned and can be unlearned.
Sasa moja ya jambo la kisaikolojia nililowahi kujifunza na likabadilisha kabisa maisha yangu ilikuwa ni kugundua kuwa tabia yoyote huwa inatengenezwa, lakini pia tabia yoyote inaweza kuondolewa.
Actually, you don't actually learn a habit, but you can replace a bad habit with a good habit that has more powerful power and impact.
Kwa hiyo hatujifunzi kuisahau tabia, ila kinachofanyika ni kubadilisha tabia mbaya kuwa tabia nzuri itakayokuletea wewe matokeo chanya.
How do you develop a good habit? You develop a habit by repetition. Almost everything you do from the time you get up in the morning is a habit.
Sasa unawezaje kufanikisha kuijenga tabia nzuri?
So start to think about yourself.
Utafanikisha kuijenga tabia nzuri pale tu utakapoamua kuirudia kuifanya tabia hiyo mara kwa mara.
What would be the best habits to have? Now, I have written a book called Million Dollar Habits. It has 12 chapters, 12 critical areas of life.
Kumbuka, karibia kila kitu unachokifanya tangu unapoamka asubuhi ni tabia ambayo ulishajijengea.
And in each chapter, there's 20 to 30 habits.
Sasa jaribu kufikiria mwenyewe, ni tabia gani nzuri unayopenda kuwa nayo.
So let me give you some of them when you go to sleep at night. Think about your goals for the coming day.
Ukishaipata, ianze kuifanya kila siku.
Make a list for each day of all the goals.
Nimeandika kitabu kinachoitwa The Millionaire Dollar Habit.
Now, I have written a book called Million Dollar Habits. It has 12 chapters, 12 critical areas of life.
Kina sura 12 na maeneo 12 muhimu ya maisha.
And in each chapter, there's 20 to 30 habits.
Na katika kila sura kuna tabia 20 ama 30.
So let me give you some of the best. Number one, develop the habit of daily goal setting and goal orientation.
Sasa wacha nikupatie baadhi ya tabia bora zaidi. Namba 1, jenga tabia ya kuweka malengo ya kila siku na kuyafuatilia.
What does this mean? This means when you go to sleep at night, think about your goals for the coming day.
Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba kila unapokwenda kulala usiku, fikiria kuhusu malengo yako ya siku inayofuata.
Make a list for each day of all the goals, little goals you want to accomplish.
Tengeneza orodha ya malengo yako madogo madogo unayotarajia kuyatimiza ndani ya siku hiyo na uyahifadhi katika daftari.
Keep a journal and write down your goals on a regular basis. Driving every day, think about your goals.
Unapokuwa unaendesha gari, fikiria kuhusu malengo yako.
When you're talking to people, think about your goals.
Unapozungumza na watu wengine, fikiria kuhusu malengo yako.
You do what you think about most of the time.
Kumbuka, vile unavyofanya ni matokeo ya kile unachofikiria mara nyingi zaidi.
You do achieve what you think about most of the time.
Kwa maneno mengine, utafanikiwa kupata kile unachofikiria mara nyingi zaidi.
So all successful people and all wealthy people think about their goals most of the time.
Kwa hiyo watu wote waliofanikiwa na matajiri wote mara nyingi hufikiria kuhusu malengo yao zaidi. Jambo la pili, kuwa mtu anayeelekeza fikra zake kwenye matokeo.
Second, be results-oriented. Results-oriented people are always thinking of the most important things they can do right now to achieve the goal they want.
Sasa watu waliojikita katika kupata matokeo kila wakati hufikiria mambo muhimu zaidi ambayo wanaweza kuyafanya sasa hivi ili waweze kufanikisha kupata matokeo wanayoyataka.
Successful people make a list of everything they have to do, and before they start work, they set priorities on the list.
Watu waliofanikiwa hutengeneza orodha ya kila kinachohitajika kabla hawajaanza kazi, lakini pia huweka kipaumbele katika orodha hiyo.
Here's a good habit to become result-oriented. Ask yourself
Hivyo ndivyo unavyoweza kuwa mtu wa kupata matokeo unayoyataka.
Ask yourself, once you have your list of the day, if I could only do one thing on this list before I go on a vacation for a month, what's one activity that I want to achieve before I
Jiulize, na hapa iwe ni baada ya kuwa umeandaa orodha ya vitu unavyotaka kuvifanya. Jiulize, kama ningeweza kufanya jambo moja tu kutoka katika orodha hii kabla sijapata emergency ya safari ya kwenda kukaa sehemu mwezi mzima, ni shughuli ipi ningependa kuhakikisha imekamilika?
Circle that and start that activity immediately first.
Ukishaipata, izungushie duara, kisha ianze kuifanya shughuli hiyo mara moja kama jambo lako la kwanza.
And then discipline yourself to work nonstop until you complete that one activity.
Jifunze kujizuia kugairisha hadi uwe umekamilisha jambo moja. Mbinu hii ni rahisi sana na imewatoa watu wengi kutoka katika umaskini hadi kufikia utajiri kwa zaidi ya miaka 100.
This simple method has helped take people from rags to riches all over the world for at least 100 years.
Chagua kazi yako muhimu zaidi na anza nayo mara moja.
Task immediately, and then discipline yourself with the time.
Kisha jifunze kujizuia kuwa unagairisha mara kwa mara. Tabia nyingine ambayo unaweza kuianzisha na ikakusaidia ni kuambatana na watu sahihi.
Another habit you can establish is people-oriented. Recognize that everything that you achieve in life the help, support, or cooperation of other people.
Tambua kuwa kila unachotaka kufanikisha maishani kitahitaji msaada ama ushirikiano wa watu wengine. Kwa hiyo kila mara jaribu kufikiria ni nini ambacho watu wengine wanataka ama wanahitaji kutoka kwangu.
So always think, what is it that other people want? How can I help other people help me back?
Nawezaje kuwasaidia watu wengine ili na wao waweze kunisaidia mimi?
If you're a salesman, top salespeople think about their customers all the time.
Ikiwa wewe ni mfanyabiashara, kumbuka muuzaji bora hufikiria zaidi kuhusu wateja wake.
They know who their customers want, their customers want, what they need, how they can
Jifunze kuwajua wateja wako. Jifunze kujua ni nini wateja wako wanahitaji. Jifunze ni jinsi gani unavyoweza kuwasaidia wateja wako na jinsi gani wateja wako wanavyoweza kukusaidia wewe.
they in a relationship, successful people very focused on the most important people in their world, personal
Watu waliofanikiwa huelekeza fikra zao sana kwa watu muhimu zaidi katika maisha yao.
Another habit you can people think about your most of the time.
Tabia nyingine ambayo unaweza kuwa nayo ni kuzingatia zaidi afya yako. Fikiria kuhusu afya yako.
Think about eating less food, rest.
Fanya mazoezi kila siku. Hakikisha unapata usingizi wa kutosha.
Think about your daily exercise.
Kumbuka, ili kufanikiwa katika dunia yetu ya ushindani, unahitaji kuwa na nguvu nyingi.
Lots of rest. Remember, to be successful competitive world, a lot of have a lot of energy,
Na ili uwe na nguvu nyingi, ni lazima ule chakula bora, ni lazima upate usingizi wa kutosha, na ni lazima ufanye mazoezi kila siku.
lots of
Moja ya tabia muhimu zaidi itakayokusaidia ni ile tabia ya kuwa na tabia nzuri pamoja na uaminifu.
One of the most important habits to develop character is honesty.
Kila wakati hakikisha unasema ukweli bila kujali gharama zake.
Always tell the truth, no matter what the cost.
Na sifa ya mwisho ama tabia ya mwisho ni ile ya kujidhibiti.
And the final characteristic, the final habit is that of self-discipline.
Lakini kujidhibiti kunaonekana kuwa ndio msingi wa tabia zote nyingine kuwezekana.
And I think for years and years and years, but
Na tafsiri bora Ila kumbuka, pale unapojisikia kutokufanya jambo lakini ukalifanya, hivyo ndivyo utakavyoweza kujenga tabia ya kujidhibiti ambayo ndiyo hufanikisha kila kitu kingine.
You see, anybody can do it. It's when you don't feel like that you actually develop the self that makes everything else possible. Thank you for watching. What is the one habit that you should start to develop right now that will help you more than any other habit to achieve your most important goals? Whatever it is, start practicing this habit every day until it becomes automatic and easy.